Ya Sumbawanga Manispaa ijengwe shule ya mfano. Mimi ndiye niliyependekeza shule ile ijengwe Momoka. Fedha zimekuja, shule ikajengwa. Naomba niwashukuru viongozi wote, kuanzia wenye viti waliokaa kikao wakaamua shule ile iitwe Aeshi Sekondari. Naomba niwashukuruni sana sana sana. Lakini naamini ndio kata pekee imepewa daraja linaitwa Aeshi, lakini ndio kata pekee limepewa shule ya sekondari inaitwa Aeshi Sekondari. Mimi niseme nawashukuruni sana sana sana. Mwaka 2020 nilikuja hapa kwenye uwanja huu huu hapa nilioko hapa, nikasema naomba mnichague, nitaleta maendeleo. Naomba nikiri kwenu, ndani ya miaka yangu, vipindi vyangu vitatu, wazee wangu mtakuwa mashahidi, Sumbawanga imebadilika mno. Kama mlikuwepo zamani, Sumbawanga ilikuwa kisiwa, Sumbawanga ilikuwa haina umeme, Sumbawanga ilikuwa haina maji, Sumbawanga ilikuwa haina barabara, Sumbawanga ilikuwa ukifika hapo kwenda Tunduma unatumia siku 3 hapa. Lakini toka nimeingia 2010 nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kuleta maendeleo ndani ya jimbo letu la Sumbawanga mjini. Tumejenga barabara za lami, tumeleta maji, tumeleta umeme, mpaka leo Kashai umeme unawaka. Zamani Kashai ilikuwa kisiwa, ilikuwa ipitiki na kuwa hata daraja hakuna. Leo nimekwenda kule, barabara zinajengwa, umeme umefika, maji yamefika, kila kitu kipo. Bwana Momoka, juzi tumepata fedha ya kujenga uwanja wa ndege. Ni wote mashahidi, uwanja unajengwa. Uwanja huu ukikamilika, inawezekana wewe usipande, lakini kufunguliwa kwa uwanja wa ndege hapa utapanua maendeleo makubwa sana ndani ya mji wetu. Fursa nyingi zitaongezeka, watalii watakuja, wafanyabiashara watakuja, na wawekezaji watakuja pia. Sumbawanga na fursa nyingi sana. Tulikosa njia za usafiri, tulikosa barabara za lami, tumepata sasa. Tumejenga uwanja wa ndege. Naamini zile bombardier za Mheshimiwa Rais alizonunua zitaanza kutua hapa. Zikitua hapa, fursa itaongezeka, wageni wataongezeka na uchumi utaongezeka. Wana Momoka, niliwaahidi endapo mtatuchagua tutajenga hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Nataka niwapeni habari njema. Wakati wanajenga hospitali za wilaya, hoja sisi wilaya ya Sumbawanga mjini kunyimwa hospitali ya wilaya ni kwa kwamba kwa sababu tuna hospitali ya mkoa ya zamani na tunajenga hospitali ya rufaa mpya, hospitali ya mkoa itabakia kwa ya wilaya. Mimi nikakataa, nikaambia ya mkoa hatujui itakuja lini, tupeni fedha, lakini kwa najua itakuja, nikana akili nyingine ya ziada. Nikaambia tupeni fedha tujenge hospitali ya wilaya. Mwaka juzi nikapewa fedha tukajenga hospitali yetu ya wilaya, iko kule wapi? Isofu. Hospitali nzuri sana, lakini kwa najua mwisho wa siku tutapata fedha kwa sababu Mheshimiwa Rais alituahidi wakati wa uchaguzi. Kwa matokeo yake tumepata fedha sasa ya kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa. Tumeshapata fedha, tumenunua ardhi, tumelipa fidia, tuna heka 70. Na fedha mwaka huu za kujenga zimekuja. Hivi karibuni tunatangaza mkandarasi, watajenga hospitali ya rufaa kule katika kata ya nani? Ya Milanzi. Sasa nini faida yake? Kwamba kata kule Milanzi tunajenga hospitali ya rufaa ya mkoa ya kisasa, tutabaki na hospitali nyingine pale ambayo hatutaweza kuivunja. Ile ambayo inatumika ya mkoa leo, kesho kutwa itakuwa ya wilaya. Kwa tutakuwa na rufaa, tutakuwa na hospitali yetu nyingine hapo. Kwa tutakuwa na hospitali nyingi ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini. Tutakuwa na hospitali ya wilaya iko Isofu, na hii hapa itatumika kama hospitali yetu ya wilaya nyingine. Kwa tutakuwa na hospitali mbili kubwa. Niliona mbali na leo tumefanikiwa.
Ni radio yetu, asikwambie mtu.